Kumekucha, kumekucha. Umejaribu kufanya imeshindikana. Mapenzi ulimpa na bado akaja kukukana. Unachotaka ukipati, unachopata ukitaki.
Hivi kweli ndio umekubali tuyamalize hivi mamangu?
Mwanaume una huruma wewe. Alafu nataka tuzae namna hii kweli? Mimi siwezi.
Lakini Adela, mimi nakupenda. Wewe umenikosea mara ngapi lakini mbona nimekusamehe? Wewe kidogo tu kama hivi unashindwa kunisamehe jamani.
Mbonolwa, hata kama ningekukosea mara 100, lakini mimi siwezi kurudiana na wewe tena. Wewe ni mwanaume wa design gani? Yaani mimi kupoteza pesa kidogo tu nataka kuniacha kisa pesa kweli? Hivi wewe inakuingia akilini? Siwezi, siwezi, nimechoka.
Ah, Adela, naelewa lakini basi nimekiri kosa hapa, nimekiri kabisa mbele yako kwa kweli nimekosea, lakini naomba unisamehe basi, usikubali yaishe hivyo.
Hapana, hapana Mbonolwa, hapana. Mimi sipo tayari, mimi naondoka.
Ah, usifanye hivyo Adela, nakupenda. Adela,
Hapana.
nisikilize basi. Nisikilize basi mpenzi wangu.
Mbonolwa, unanijaribu sio?
Hapana, mimi nakupa kwa moyo mmoja.
Nakwambiaje, mimi naondoka. Sitaki tena kuishi na wewe. Hii safari na mzigo.
Basi naomba unielewe basi. Haya mambo yanaongeleka tu. Eh? Nisikilize basi mpenzi wangu. Haya basi naomba tuongee kidogo. Nisamehe. Nisamehe.
Lakini Mbonolwa, tatizo sio pesa mpenzi wangu. Tatizo upendo. Unajua unanipa upendo robo robo eh.
Naelewa Adela, lakini kuna muda nahangaika, ndio maana unaona saa nyingine nakosa, lakini ninachokipata ndio hichi. Kwa muda mwingine ukiniomba ukiona sina, hujui kweli sina. Lakini usiniache kwa sababu ya vitu vidogo kama hichi. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Sawa, nimekusamehe mpenzi wangu. Wewe nakupenda eh?
Kweli.
Kweli.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Usinifanyie hivyo.
Mwah.
Hawa yule mgonjwa itabidi mwambie ampigie ndugu yake simu, maana muda unapozidi kwenda gharama inaongezeka.
Nimejaribu kuongea naye lakini amesema namba yake hana.
Namba yake hana. Hawa, kazi yetu ni kuokoa maisha ya watu. Pamoja na hiyo tunafanya ni biashara. Bila pesa huduma haiwezi kuwa bora. Sawa.
Naona mambo saizi sio mabaya.
Umeshaanza gubu lako sasa. Ehe. Shida nini?
Na maongezi na wewe angalau dakika 3 tu.
Hizo dakika 3 nyingi sana kwa leo. Labda ungenisubiri nyumbani.
Acha utoto. Kwani mimi nilikuwa sijui kama utakuja nyumbani?
Una shida gani? Mbona umekuja haraka haraka tu kama chafya? Na umekuwa kama maajabu leo mtoto akishua kufika Uswahilini. Vipi?
Nisikilize Mbonolo. Na shida na 10,000. Kesho nitakulipa pesa yako.
Ha. Pinki. Yaani mimi nikukopesha 10,000. Wakati unajua tu kabisa shida zangu mimi anatatuaga dada yako Mwasi. Haya, leo mimi nakukopesha 10,000 naitwa wapi? Mimi hela sina.
Sitanii. Nimetoka mtaa wa 4 mpaka kufika hapa.
Ah, ni sawa, lakini kiukweli mimi hela sina. Zile nilizokuwa nazo zote natakiwa nikalipe gharama kule hospitalini.
Kwa hiyo unaona kuonga ni bora kuliko kunisaidia mimi, si ndio?
Haya. Nishaanza gubu tena. Kwambia ukweli, unaanza ukasirika kasirika. Sasa mimi hela natoa wapi?
Da. Ila sawa. Sawa.
Hivi wewe ni mtu aina gani kodi ya nyumba inakutoa jasho? Mwanaume mzima unashindwa kulipa kodi. Hii nyumba ni ya babako. Wewe niangalie tu, lakini hawamui kodi utalipa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Wewe ni mwizi na wewe ndio utakuwa mfano kwa wagonjwa wote wenye tabia kama zako.
Lakini mbona mimi nilikuwa sina mpango wa kutoroka hapa hospitalini.
Sasa kama amechelewa, itabidi ukae hapa hapa na sio kwenda wodini. Sijui umenielewa?
Hapa nesi, mimi si bado mgonjwa mimi. Mimi mgonjwa.
Pesa yako utalipwa nesi.
Inabidi mtoe pesa ndio apate huduma.
Sawa, hamna shida.
Usiandike mihela mingi sasa hiyo. Nimetibiwa nini hapa mimi?
Emkaa kwa kutulia.
Aibu naona mie.
Siku hizi umekuwa unadharau sana Edem.
Dharau kivipi jamani?
Mimi napiga simu muda wote huu, unashindwa hata kushika simu. Manake nini sasa?
Hapana Mbwela, muda ambao unanipigia simu mimi nilikuwa niko bafuni naoga.
Sawa. Kama ipo hiyo pesa nipe, mimi niondoke.
Nimeikosa.
Ndio nini hivyo unavyonifanyia lakini?
Sasa hizi samahani, Adela nimemkuta
Salama. Ametoka huyo.
na hajakuaga kuwa anaenda wapi?
Huyo akiondoka huwa hagi yule.
Sawa, sasa naomba akifika mwambie kuwa Mbonolo amefika hapa na anataka pesa zake, maana zile pesa sio za kwangu, ni kwa ajili ya mgonjwa.
Basi poa.
Oh. Naona kama anataka kunizoea.
Dada, samahani, naomba unisaidie 10,000.
Ya nini?
Na shida nayo tu,
Kama shopping nilikufanyia na kila kitu ulichokihitaji nilikununulia, na nikauliza ukadai kila kitu kiko sawa. Unadai hela nini tena?
ni matumizi yangu tu binafsi dada.
Kama pedi zipo, nguo za ndani zipo, mafuta na hela ya saluni nilikupeleka jana, na hela ya akiba ya matumizi nilikupatia.
Au basi dada.
Nisikilize Pinki, mimi sina pesa za mchezo kama unavyofikiria wewe. Nilikufungulia saluni, lakini ulivyo mpumbavu ukaifilisi biashara na wewe wanako Mbwela, na bado unamng'ang'ania kama njaa. Pesa zangu hazitoki kirahisi kama unavyofikiria.
Kugombana siwezi, eti kisa mapenzi. Oh, kugombana siwezi, vita vya mapenzi mbaya zaidi, kuongeaga siwezi, eti kisa mapenzi. Ah, unakubali yeye anakataa, anavuruga mtima. Ah, mapenzi kama mshumaa, ukiwasha yeye anauzima. Unakubali anakataa, anavuruga mtima. Ah, mapenzi kama mshumaa, ukiwasha yeye anauzima. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha. Oh, kumekucha.
Jamani, watu wengine wanatia hasira. Kila sehemu na starehe zao, lakini yeye anakuja na mapombe, mapenzi, mapenzi. Kila mtu kwa mtu ana mapenzi hapa katika baa. Naomba bia mbili Lema nimpelekee mteja pale. Yaani wasichana wengine sio wakoja, yaani akija baa kelele nini sijui. Ndio maana anapataga mabwana wasiokuwa na maana.